Lakini huku akimtwika fadhaa zake. Kumtwika maana yake kumbebesha. Bwana yeye ana uwezo wa kubeba fadhaa zako, masumbufu yako, taabu zako, shida zako, adha zako. Kwa maana ya kwamba si kwamba hutakutana na fadhaa. Hili ndilo ambalo watu sasa tunajisahau, kwamba si kwamba unapomcha Bwana hutakutana na fadhaa. Basi hili neno lisingeandikwa, lakini limeandikwa sababu kama mwanadamu utakutana na fadhaa, utakutana nazo, zipo. Lakini fadhaa zinapojitokeza, mabaya ya kila namna, hatari, adha, shida za kila namna, hujua kwamba yupo ambaye nayeweza kumtwika, kumbebesha. Kwa nini amesema mtwike fadhaa zenu? Kwa sababu ni kwamba hivi mwanadamu hawezi kubeba tabu. Yaani mwili wa mwanadamu hawezi kubeba nini? Tabu. Huu mwili huu ni mwili wa unyonge, ni mwili mdhaifu. Kaoma kidogo ukijikwaa tu kidogo ukiuziwa kidogo tu ukilala na njaa kidogo tu ukikosa fedha Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani hauwezi kuvumilia, hauwezi kustahimili matatizo, masumbufu. Na ndio maana mwanadamu kwa ujumla hapendi tabu, hapendi masumbufu. Kwa nini? Hayawezi. Hawezi mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa watu walioamini wanajua yupo wa kumtwisha, wa kumbebesha huo mzigo. Haleluya.
Amen.
Wewe angalia. Angalia mwanadamu yuko tayari kwenda kumnunua punda ili ambebeshe mizigo yake, wakati ni mnyama tu yule. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anamtwisha mzigo.
Amen.
Haangalii kama uti wa mgongo wake unaweza kuvunjika, weka weka weka. Lakini abebe mwenyewe hapa mpaka pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba tuwe na tabia ya kumtwika Bwana fadhaa. Yeye amesema hapa huku mkimtwika, yaani huku, lakini wakati huo wewe ni mtu uliye mnyenyekevu. Hata chukua mzigo pale juu, anasema hivi pale juu mstari wa 5 anasema hivi mstari wa 5, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu, sikiliza hapo, anasema kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo ukiwa mwenye kiburi, ukiwa mtu ambaye sio mnyenyekevu, ukiwa mtu ambaye huwaheshimu, watii wazee, yaani huna tabia ya kutii, huna tabia ya adabu, huna tabia ya heshima kwa wazee, kwa watu walio juu yako, kwa watu wenye, maana kuna watu walio juu yako kiumri, lakini kuna watu walio juu yako kiwadhifa, kicheo, kimadaraka.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kwamba unapokuwa mtu wa tabia hizo sasa, kwa hiyo unapokutana na fadhaa, basi kamtwike Bwana fadhaa zako, mwambie hili linanisumbua, hili limekuwa nzito kwangu, hili linanilemea, hili limekuwa kwangu ni shida, kama ni magonjwa, kama ni jambo lolote lile ambalo unaona kwako hili sasa linaondoa amani, linaondoa afya, linaondoa uhuru, linaondoa mafanikio yako, linaondoa baraka zako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unamtwisha yeye, sio kumpelekea mtu. Mtu hawezi kubeba matatizo yako, si ndio jamani?
Amen.
Hawezi kubeba. Kama Mungu hatakuwa ndani ya huyo mtu, huyo mtu ndani yake hatakuwa na ile tabia ya kimungu, hawezi kuchukuliana na wewe, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja tutazame kidogo. Twende kwenye Zaburi ya 145. Zaburi ya 145. Zaburi ya 145. Mstari wa 18. Zaburi ya 145. Mstari wa 18 na wa 19. Unasema hivi: Bwana yu karibu na wote wamwitao. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanamwita, lakini angalia sifa ya Bwana sasa hapa inavyoelezea. Bwana yu karibu na wote wamwitao, yaani hakuna asichokisikia katika wote wanaomwita, wanaomuomba, wanaotaka chochote kutoka kwake. Anasikiliza maombi, kilio cha watu wabaya, anasikiliza kilio au sauti za watu wema, lakini yeye ndiyo sasa anachanganua kwamba huyu mtu anayeniita ni nani, ni wa tabia gani, yupo kundi lipi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa anasema Bwana yu karibu na wote wamwitao.
Amen.
Angalia, anasema wote wamwitao kwa uaminifu. Unaona, wote wamwitao kwa uaminifu.
Uaminifu.
Kwa hiyo anaangalia uaminifu sasa. Unaona?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sauti zote anazisikia, maombi yote anayasikia, lakini kigezo alichokiweka ni uaminifu. Umeona?
Amen.
Moja kigezo ni nini hapa? Ni uaminifu. Lakini kule kwa Petro ametaja kigezo mojawapo ni nini? Unyenyekevu. Umeona?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana mtu mnyenyekevu pia ni mwaminifu, na mtu mwaminifu pia ni
Nyenyekevu.
mnyenyekevu. Kwa hiyo hapa anasema wote wamwitao kwa uaminifu. Kwa hiyo shida ndio hapo sasa, kwamba unapomtwisha fadhaa zako, je, wewe ni mwaminifu? Amen.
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 Amina.
Angalia mstari wa 19 anasema atawafanyia wamchao matakwa yao. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye anamcha Bwana, lazima awe ana tabia ya unyenyekevu. Asiwe mtu wa kiburi, asiwe mtu wa kutokuwatii wazee. Mojawapo ya wazee, mimi mojawapo ni mzee. Haleluya.
Amen.
Sasa kama upo kwenye kundi ambalo mimi ndio nakusimamia, kama huwezi kunitii mimi, usisubutu, Mungu atakusikiliza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama huwezi, Biblia, maana Biblia Mungu huyo amesema watu kama hao wanastahili heshima. Lakini pia Biblia imeandika watu hao ni kuwatii na kuwanyenyekea. Sasa kama umtii mzee ambaye yule anayesimama mbele za Mungu, anayekuwa niaba ya Mungu kwa ajili yako wewe, usitegemee. Maanake hapo ndani yako unakuwa na nini? Na kiburi. Sasa atakusikilizaje wewe? Atakutimiziaje matakwa yako wakati wewe umtimizii Bwana matakwa yake? Matakwa ya Bwana ni pamoja na hayo kwamba kuwatii wazee, kuwasikiliza, kuwaheshimu. Hata kama wewe umheshimu yule mtumishi Mungu aliyemweka kwa ajili yako wewe, unampuuza, unamdharau, unampa kisogo, umpe heshima inayostahili, Mungu aweze akakusikiliza. Utakuwa ni mtu ambaye fadhaa hazitaondoka. Amen.
Amina.
Ndio maana anasema atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Kwa hiyo kama una sifa hizo, basi Bwana atasikiliza nini? Kilio chako, lakini pia atafanyaje? Atakuokoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu Zaburi ya 55. Tafute Zaburi ya 55. Sura ya 55 Zaburi mstari wa 22. Umeona?
Amina.
Unasema hivi mstari wa 22, Zaburi ya 55. Mtwike Bwana, huko anakuambia mtwike, kule amesema fadhaa zako, si ndio?
Amina.
Hapa anakuambia mtwike Bwana mzigo wako. Mzigo ni kitu kile ambacho unachokichukua ambacho kinakulemea, ambacho kinakufanyaje? Kinakulemea, kitu kizito. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa haubebi mzigo kichwani hivi, lakini kipo kitu ambacho unakiwaza. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kipo kitu ambacho hakikupi amani, kinakuondolea afya yako, kinakuharibia sifa yako njema, kinakuondolea heshima yako, tamaa mbaya, mawazo mabaya, hisia mbaya ambazo ziko kwako zimejaa. Ule ni mzigo. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu napenda uwe nacho lakini unakikosa. Kwa hiyo ndani yako kifikira kinakuwa ni nini? Ni mzigo. Lakini ukikipata unafarijika.
Kwa hiyo mtwike, yani katika haya yote yanapojitokeza, mtwike Bwana fadhaa zako, mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Unaona, anasema naye atafanyaje?
Utategemeza.
Atakutegemeza. Yaani kama vile kuna kitu kizito. Sasa kwa mfano labda unapenda ukibebe lakini unashika.
Unashinda.
Sasa yeye anafanyaje? Atakinyakua mikononi mwako, atakusaidia. Anasema mbele pale, hata mwacha mwenye haki. Unaona sifa nyingine hapa anakuambia, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Kwa hiyo sifa nyingine, lazima uwe
Mwenye haki.
mwenye haki. Kwa hiyo unakuta watu wengi haki kwa sababu hawana. Kwa hiyo Mungu ana vigezo, sema vigezo.
Vigezo.
Vigezo au masharti au kanuni. Ana kanuni yake, ana masharti yake, ana vigezo vyake. Tumeona kule kwa Petro amezungumzia unyenyekevu, si ndio? Lakini tumeona kwenye Zaburi ya 145:18 anazungumzia uaminifu. Hapa anasema hata mwacha mwenye haki aondoshwe. Kwa hiyo ukiwa mwenye haki, hata kama ni kwamba maadui watakuzingira, hata ruhusu wafanikiwe mbele yako. Tutaona mtu mmoja huku mbele jinsi maadui walivyomzingira. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo daima utembee uwe mwenye haki, uwe mwaminifu, uwe mnyenyekevu.
Amen.
Haya mambo yasikutoke. Yaani hata kama utakutana na jambo lolote lenye kukuletea fadhaa, lakini wewe usiondoke kwenye uaminifu, usiondoke kwenye unyenyekevu wako, usiondoke kwenye haki. Yaani hilo jambo la fadhaa lisikubadilishe, lisikupindue kwamba sasa uwe mtu wa kuasi, ukamwasi Bwana, ukawa mtu wa chukizo, ukamchukiza Bwana, ukawa mtu uliye kinyume cha eti kwa sababu mwili wako sasa unaumwa, eti kwa sababu umelala na njaa siku mbili tatu, eti kwa sababu umekosa hela, ndio sasa utoke kwenye uaminifu uingie kwenye uharibifu, alafu sasa ndio umwombe Mungu atakusikiliza.
Hapana.
Ufunuo kule inatufundisha uwe mwaminifu hata kufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba hivi ndio kuomba kuna muhimu, lakini kuomba pia uombe ukiwa mle kwenye ile kanuni. Umeona?
Amen.
Yaani uombe lakini ukiwa kwenye ile kanuni. Ile kanuni ndio inakupelekea sifa ya majibu ya maombi yako. Ukiwa nje ya ile kanuni, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi imesema wote Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Na usiangalie. Unajua mnaweza mkapita kwenye matatizo wote, wote mkakutana matatizo aidha ya aina moja, mkaingia kwenye jaribu aidha lolote la aina moja, lakini namna ya kuenenda kwenye hilo jaribu, kila mmoja sasa anaenenda kutegemeana na kiwango chake cha imani kwa Mungu alichokuwa nacho. Maana wote hamwezi mkafanana, na ni bahati kama itatokea wote mtakuwa mnafanana kiimani, mtakuwa mmefanana kimatendo. Hiyo ni bahati, hiyo ni neema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni neema. Lakini Mungu anavyotaka wote muwe hivyo, kwa sababu wote mnafundishwa, wote mna masikio, wote mna moyo wa kuamini, mna kinywa cha kukiri, mna akili za kufikiria. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sasa hapo inategemea namna ambavyo wewe binafsi unavyopokea, unavyoelewa. Amen.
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 Fadhaa zipo, masumbufu yapo. Kama ni hivyo, Bwana Yesu asingesema hivi, ombeni msije mkaingia majaribuni, kwa maana majaribu yapo, ili jaribu likija likukute wewe tayari umeshafanya maombi. Na mtu ambaye aliyejaa maombi au mtu ambaye mwenye maombi ni mtu aliyejaa imani, na mtu aliyejaa imani, haleluya, haogopi jaribu, kwa sababu imani ni ngao.
Amen.
Efeso 6:14 inasema, zaidi ya yote twaeni ngao ya imani, katika hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu. Kwa hiyo imani iko ndani yako, jaribu liko nje. Sasa lile jaribu likija ndio lina kwako sasa litazalisha hofu, litazalisha fadhaa, litazalisha mahangaiko, masumbufu. Lakini kwa sababu wewe ni mtu ambaye unayesimama kwenye neno, unayesimama na mafundisho, unayesimama na kanuni ya Mungu ya kuomba, wewe unajua kwamba jaribu hili likija na kwenda hapa kulimaliza. Lakini wakati huo unapotumia maombi, ni mwaminifu, ni mwenye haki, ni mtii, ni mnyenyekevu. Haleluya.
Amen.
Na kabla hujaenda kuomba, cha kwanza kabisa unatafuta kwamba hii Mungu, kama kuna mahali nimekukosea. Haleluya. Sasa unatembea kwa kwanza, uanze tu kushambulia, unaanza kwanza kutafuta wewe kuwa na ukaribu wa Bwana. Uende kuna mahali nimekosea, kwa sababu ukikosea, ukiomba maombi yako yanafanyaje? Yanaharibika, yanaharibika. Kama unataka kuamini, angalia yule aliyeiba vitu akavificha chini ya hema yake. Wakati Israeli wanaenda kupigana, kila wakipigana wanapigwa. Akani. Unajua Akani? Akani aliiba vitu vilivyowekwa wakfu, akavificha chini ya hema yake. Bwana ameona ile ni ovu ndani ya Israeli. Wanapigwa, mbona tunapigwa? Kumbe kuna lile kosa liko pale. Kwenda kumuuliza Bwana, anambia kuna kosa liko hapo. Ita watu wote, kuita watu wote. Anza kufuatilia, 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 kabila kwa kabila, ukoo kwa ukoo, jamaa kwa jamaa, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, mpaka wanakuja kumpata Akani. Lakini kuja kumpata Akani, wanajeshi wengi Israeli wamefanya nini? Wamekufa. Anakuja kutolewa sasa. Akani akaja akasababisha, sio akauawa peke yake. Ukifuatilia lile somo, hakuuawa peke yake, aliuawa Akani na nyumba ya baba yake na ukoo wake wote. Unajua kwa nini waliuawa wote?
Kwa sababu pale ina maana wao waliweza kuwa walijua, lakini hawakutoa taarifa.
Hawakujua, ilikuwa ni siri yake. Ndio maana alificha, hakuna aliyejua. Ni Mungu ndiye aliyefunua ile roho. Lakini kwa nini Mungu alisema uwae wote? Yeye na kizazi chake na watu wa nyumba yake, wa baba yake na ukoo wake wote? Ni kwa sababu kisasi. Kufuta nini? Kufuta kisasi. Na mara nyingi kisasi kipo kwenye damu. Kisasi haiko nje ya damu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa nini? Uaminifu. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa mnyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu hakutii wazee. Wazee wa wakati kina Yoshua ndio waliokuwa wanamsimamia. Hakutii, hakuwatii makuhani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwamba jambo lote zito linalokulemea, Biblia inasema mtwike yeye fadhaa zenu zote. Petro wa kwanza 5:6 mpaka 7. Lakini kwa nini nasema, kwa nini neno limesema kwamba mtwishe Bwana fadhaa yako yote, fadhaa zenu zote? Pale pamesema hivi, yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Yaani kama kuna ambaye yupo karibu, nakwambia hivi, hata mimi kwa mke wangu, mimi siko karibu na mke wangu kuliko Bwana. Mimi siko karibu na watoto wangu kuliko Bwana. Wala mchungaji yupo karibu na washirika kuliko Bwana. Yaani kama kuna ambaye yuko karibu na wewe, maana yangu ni hii au maana yenu ni hii. Yaani kwamba hivi kama kuna ambaye yuko anayekufuatilia wewe. Haleluya.
Amen.
Ni Bwana Yesu.
Amina.
Watu wake. Kwamba yeye hujishughulisha sana na mambo yenu, na mambo yetu, na mambo yangu kuliko mtu mwingine yoyote.
Yoyote.
Kwa hiyo kila unachokipitia sio ukasema hajui, anajua. Sio kila unachokutana nacho hajui, anajua. Yeye anaona kuliko wewe. Yeye anajua kuliko wewe. Yeye anajua kitakachokutokea kesho. Yeye anajua, anafahamu. Ndio maana yako mambo mengi, kwa mfano mafundisho tunayofundishana, tunachofundishana hapa kanisani, sio kwamba hivi kila tunachofundishana ndio kipo kwa ajili ya kesho. Kumbe unaweza kuwa unafundishwa wewe ni mambo yanakuja kutokea mwaka mmoja mbele, miezi kadhaa mbele, miaka mitano wapi. Ili wewe sasa kinachotakiwa ni kutembea katika yale uliyofundishwa, kuyaishi yale, ili itakapotokea usiwe mgeni kwamba hili nilishafundishwa, hili nilishaonywa, hili nilishaambiwa, hili nilisha sawa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia unafundishwa katika mambo uliokosea juzi, uliokosea mwaka jana, uliokosea huko nyuma, ili hapa leo ujisawazi.
Kusawazisha.
Ndio ndivyo ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba mtwishe Bwana mzigo wako, kitu kinachokulemea.
Amen.
Nakumbuka Bwana Yesu alisema kule Mathayo 11:28, njoeni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa, nami nitawafanya nini?
Mizigo. Tawapumzisha.
Nitawapumzisha. Hebu angalia Mika, Nabii Mika sura ya 7. Mika sura ya 7. Mika vitabu vya Agano la Kale vya mwisho mwisho kule. Baada ya Yona tunafuata kitabu cha Mika. Katikati ya kitabu cha Nahumu na Yona, hapo katikati kuna kitabu cha Mika, ukurasa wa 963. Angalia ule mstari, mimi hapa nakuleta mstari wa 9 mpaka wa 10.
Au tuanzie ule mstari wa 6, ule wa 7 mpaka wa 8, mpaka ule wa 10. Unasema hivi: lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Yaani haijalishi ni katika mazingira gani unayoyapitia, unayokutana nayo, lakini lazima uwe mtu ambaye unayengoja, subira. Kungojea hapa maana yake ni kusubiria, uwe na subira. Hata kama ulikuwa umefanya makosa, Mungu akaruhusu mkono wake uadhibiwe, ya kukute haya ambayo wewe unayoyapitia. Sababu Biblia inasema hakuna jambo ambalo mtu wa Mungu litampata kama Bwana atakuwa hatajiruhusu. Kwamba yako mengine Mungu anaruhusu ili yakufundishe, kwa sababu yeye amekufundisha kupitia watumishi wake juu yako, haufundishiki. Sasa anaruhusu jambo lije kwako ili yamkini hilo linaweza. Sasa hapo ni mawili, yamkini linaweza likakuamsha ufahamu tena ukwamba hapa hapana, au likakuangamiza kabisa. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani hivi, kuna mtu anaweza akakosa mbele za Bwana, lakini Bwana hajamwacha. Ila amemkosea Bwana, lakini Bwana hajafanyaje?
Hajamwacha.
Hajamwacha. Kuna mtu anaweza akamkosea Bwana na Bwana akamwacha kabisa. Unaona hapo?
Amen.
Sasa yule ambaye amemwacha kabisa, kwa hata kama Bwana ataruhusu jambo ya mkini liende kwake likaweza kumwamsha, likaweza kumfundisha, yule hawezi kufundishika, maana Bwana alishamwacha kabisa, ameshakufa.
Kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa hapa panasema hivi, lakini mimi, angalia nabii Mika, lakini mimi nitamtazama Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. 8 inasema, usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Huyu ni mtu ambaye yupo neutral. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bado uhai wa Mungu bado ndani yake upo, lakini kuna kosa amelifanya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa huyu ndani yake hakubali aondokane mikononi mwa Bwana. Atarejea kwa Bwana kwa njia ya toba. Haleluya. Lakini wakati huo yale yanayompitia, watu watamsema vibaya, watu watazungumza wanachozungumza kwa namna yoyote. Lakini sasa yule mtu anasema, pamoja na kwamba ninasema hivi, ni haki yao kusema mimi nishamwacha Bwana, mimi nimemkosea nani? Lakini sikubali. Sawa, sikubali, kwa kuwa Bwana ni mwenye rehema, kwa kuwa Bwana sio mwepesi wa hasira, kwa kuwa Bwana hashiki hasira siku zote.
Amen.
Hapana, sitaki nifie mikononi mwa wanadamu, bora niangukie mikononi mwa Bwana, kwa kuwa Bwana ni mwenye huruma. Kwa hiyo sasa yeye atamlilia Bwana, alafu siku ya kesho Bwana atasikia kilio chake, atasikia toba yake, atasikia maungamo yake, atasikia majuto yake. Bwana atamrehemu. Akimrehemu wale adui waliokuwa Watashangaa kwamba ataangamia, kwamba atakufa, kwamba itakuwa hivi, itakuwa vile. Utashangaa kazi yake inainuka tena, shangaa ndoa yake inainuka tena, utashangaa kwamba fedha iliyokuwa imepotea inarudi tena. Shangaa watu waliomkataa wanakuja tena kwake, anapata tena marafiki. Hawa watu wote tunamsema vibaya, lakini Bwana kwa kuwa ameshatubu, Mungu anasema njia za Bwana zikimpendeza mtu, njia za mtu zikimpendeza Bwana, Bwana anampatanisha na nani?
Adui zake.
Anampatanisha na adui zake. Bwana ana uwezo kurejesha yaliyokufa.
Amen.
Bwana anaweza kurejesha yaliyokuwa yamepotea.
Amina.
Bwana anaweza kurejesha yaliyokuwa yameharibika yakatengenezwa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hapa anasema usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Sasa angalia mstari wa 9 na wa 10. Unatufundisha nini huu mstari? Unasema hivi: nitaivumilia ghadhabu ya Bwana. Umeona? Umeona? Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi. Kwa hiyo pia kila unachokipitia lazima ukumbuke, je, kuna mahali nimemwasi Bwana? Kuna mahali nimemkosea Bwana? Na kama kuna mahali nimemkosea Bwana, basi utajua kwamba ndio maana haya yamepata nini? Nafasi. Ndio maana haya napitia kwa sababu nimemwasi. Pamoja na kwamba nimemwasi Bwana, nitavumilia.
Amen.
Umeona?
Amen.
Nitavumilia nisije nikatoka mikononi mwa Bwana.
Mabwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba nimemwasi Bwana hata atakapo nitetea teto langu. Tutakuangalia huko mbele kidogo. Hata atakapo nitetea teto langu na kunifanyia hukumu. Wewe ndio sasa unapomwambia Bwana, je, kweli Mungu wangu uniache niangamie? Uniache maadui uniache? Sasa unamwambia Bwana, hapana, pamoja na kwamba nilikukosea, lakini wewe ni Mungu, sitakuacha, sitakuacha, sitaki nitoke mikononi mwako.
Amen. Amen.
Maana nje ya wewe hakuna wa kunihurumia, hakuna wa kunitetea, hakuna wa kunisaidia, hakuna atakayeweza kunihurumia.
Amen.
Pamoja na hivyo, mnakumbuka Hezekia aliambiwa, kamwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, maana atapona, atakufa. Akasema hapana, mimi habari ya kufa sikubaliani nayo. Bwana, kwa nini mimi nife? Na wewe ni mwenye huruma, na wewe ni mwenye, pamoja nilifanya ndio, lakini kumbuka mema niliyoyatenda.
Amina.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona nilichosema Hezekia?
Amen.
Yes.
Kumbuka lakini Bwana mema niliyo yatenda, usilitazame tu hili kosa, tazama na mema niliyoyatenda, tazama na hii niliyokufanyia Bwana.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine muorozeshee Bwana mambo mema uliyoyafanya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama na uwezi, andika kwenye karatasi kwamba tangu nimeokoka mema mangapi nimeyafanya. Andika, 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 andika. Kama nakumbuka, kama uwezo ambia Roho Mtakatifu nikumbushe.
Hallelujah.
Haleluya. Unaandika. Alafu unamwambia Bwana, kumbuka hii, kumbuka hii, kumbuka hii, kumbuka hii. Huko na machozi unafanyaje? Kumbuka hii, kumbuka hii, kumbuka hii. Haleluya. Maana kuna mahali anasema nikumbushe kwenye Isaya, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Angalia mstari wa 10 na wa 10, kile kipengele cha mwisho kinasema hivi: na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Kwa hata kama mlikuwa kwenye giza, mkishapatana, Bwana Yesu apewe sifa, anakuleta kwenye nuru. Mstari wa 10 nasema, ndipo adui yangu ataliona jambo hilo na aibu itamfunika yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu Yatamtazama sasa, atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kwamba jambo linapokuja, usikimbilie kukata tamaa, usikimbilie kurudi nyuma, usikimbilie kuvunjika moyo, usikimbilie kuyatatua kwa akili zako. Utaweza kushawishika vibaya na ukafanya vibaya zaidi. Lakini Biblia inasema mtwishe Bwana fadhaa yako yote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yako. Hakuna ambacho hajui. Zaburi ya 55:22 inasema mtwike Bwana mzigo wako. Zaburi ya 148 45 mstari 18, Bwana yu karibu na kuwapatia haki wale wamchao, wale wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Kwa hiyo lazima jitunza kuwa mwaminifu katika njia zako zote, njia zako zote. Wafilipi sura ya 4 inatuambia nini? Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7 unasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Yaani kama katika kitu ambacho unachotakiwa wewe ujisumbue nacho ni katika kufanyaje? Katika kusali. Yaani katika yoyote ambayo unayokutana nayo, fadhaa zote. Sasa wewe dumu katika kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Sio unakuwa mtu wa kujisikitikia, sikitikia, sikitikia, unakuwa mtu wa kujihurumia hurumia, unakuwa ni mtu wa fadhaa kwamba kila jambo lizamishe kwenye sala na kuomba na kushukuru, pamoja na kwamba Mungu, kwamba nimekutana na hali hii, lakini nakushukuru kwamba Bwana hujaniacha, umenipa afya nzuri. Bwana hujaniacha, ninakula, ninalala vizuri. Lakini hili najua Bwana, wakati wako utaliondoa, wakati wako utalitatua, wakati wako utalifanya hivi na hivi, wakati wako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati wangu mimi sasa ndio leo nalala na njaa, lakini najua uko wakati wako wa kunishibisha, uko wakati wako wa kunivisha, uko wakati wako, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Haya, anasema kipengele kinachofuatia, anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Kule amesema fadhaa, huko anasema haja. Haja zenu zijulikane na Mungu. Saba inasema na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote, akili za kwako pia maana yake, na amani ya Mungu ipitayo akili zako zote itawahifadhi au itakuhifadhi moyo wako na nia yako katika Kristo. Hapa ameongelea kwa wingi, amesema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Wewe una nia yako, si ndio? Kwa sasa ile nia yako ile, amen, na ule moyo wako ule, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa yeye anajishughulisha sana na mambo yako, anajua huyu mtu anahitajika nini. Amen. Angalia mstari wa 10 angalia mstari wa 11 na wa 12. Unasema hivi, si hiyo hiyo Wafilipi 4:11-12. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi. Sikiliza, ndio maana hapa lazima pia uwe mtu wa katika kila namna, Yanayopita kwenye maisha yako, hili neno ndo litasimamia unayoyapitia. Uko wakati wa Bwana na upo wakati wako. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasema si kwamba nasema hayo kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yote niliyo nayo. 12 anasema najua kuziliwa, yani kuzikika. Najua kuziliwa, tena najua kufanikiwa. Kwa hiyo ujue upo wakati unaweza ukaziki, lakini upo wakati unaweza ukafanyaje?
Zikika.
Kwa haya yote yako kwenye maisha yetu, kuna wakati wa kufanikiwa, kuna wakati wa kukosa. Kwa hiyo anasema najua wakati wa kuziliwa na wakati wa kufanikiwa katika hali yoyote
Amina.
na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Kwa hiyo wakati wa njaa ujue ndio ule wakati umefika. Wakati wa kushiba ujue ule wakati umefika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba ukumbuke kwamba upo wakati utashiba, lakini ukumbuke uko wakati utalala na njaa. Uko wakati utakuwa navyo vingi, lakini uko wakati utakuwa navyo vichache. Haleluya.
Amina.
Upo wakati utakuwa na amani tele, lakini upo wakati utakuwa nani? Na misukosuko. Lakini wakati yoyote ikitokea ya misukosuko, haleluya, usijisumbue, bali wakati wa misukosuko ongeza kusali, ongeza kuomba,
Amen.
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 lakini na kushukuru, sio kunung'unika, sio kusikitika. Amen.
Amen.
Anakuambia amefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Haleluya.
Amen.
Umeona? Sasa wewe fadhaa yako iko wapi hapa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini vyote hivi kuna mawili. Unaweza kupungukiwa ni kwa sababu tu ya wakati. Lakini unaweza kupungukiwa adui amehusika.
Amehusika.
Unaweza kulala na njaa kwa sababu tu ya wakati. Lakini unaweza kulala na njaa kwa sababu adui amefanyaje? Si ndio?
Amen.
Ndio maana yake. Unaweza ukaondokewa na amani kwa sababu tu ya wakati. Lakini unaweza kuondokewa na amani kwa sababu adui amefanyaje? Amehusika. Sasa wewe ndio lazima ufike mahali, Bwana, hili je, kuna mkono wako au adui? Au ni mimi ndio nimelileta, nimelisababisha? Sababu yako mambo unaweza kusababisha wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, si kweli? Ndio, wewe mwenyewe unaweza kusababisha, unaweza kufungua mlango na adui akakutumia mlango huo huo ndio kukumaliza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tuangalie kwamba Bwana ukweli kwamba anajishughulisha na mambo yetu. Yaani anafuatilia mambo yako hatua. Hakuna ambacho yeye anakuacha nyuma katika kila chochote. Anajua hapa umetenda kwa upumbavu, anajua hapa umekosea busara, umekosea, anajua hapa umefanya vizuri, anajua hapa maadui wanakuinukia, anajua hapa watu wamekuonea wivu, anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hapa umetenda kwa ujinga, anajua.
Amen.
Sawa? Kwa sababu wakati mwingine adui anapata nafasi mambo yako, sikiliza, wakati mwingine uwe na siri ya mambo yako. Uwe na siri kwamba sio kila kitu cha kumwambia mtu. Hata mume hata mke, sio kila kitu cha kumwambia mume wako, sio kila kitu cha kumwambia mke wako. Vitu vingine ukimwambia vitaibua vitu vingine. Uwe vitu vingine uwe na siri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haya, ngoja tuweke mfano.
Amen.
Sia na wile. Sia unafanya kazi eneo tofauti.
Wewe unafanya kazi eneo tofauti. Kwani mambo unayokutana nayo kazini yako mengine yanakuhusu, hata ukienda kumwambia mke wako hayatambariki.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Ndio maana watu hawapendi kufanya kazi na
Amen.
Pamoja.
mke wake eneo moja.
Moja.
Kwa sababu unaweza kusikia bosi wako anamtongoza mke wako. Wewe unafikiri hapo kitatokea nini?
Mungu atashika.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Hata kule kwenye Mhubiri anasema kwamba usikiache kinywa chako, si ndio, ukosesha nini mwili wako. Sawa?
Amina.
Kwani Bwana aukasirikie sauti yako? Kwamba yako mambo mengine unaweza ukawa unasema Mungu hapendi ulivyosema, Mungu hapendi unaposema, Mungu hapendi unapomwambia yule, unapomwambia yule. Mambo mengine Mungu anataka wewe uwe na siri. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Si kila fadhaa, Biblia inasema mtwishe Bwana fadhaa. Sio kila fadhaa mwambie mtu. Yaani wewe ndio barua ikija mtembeze. Asiyejua kusoma ni mjinga kabisa. Barua ikija utembeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Yaani kwamba watu wote wanajua nini? Hapana bwana. Amen. Ndio maana barua yoyote huwa inafanywaje?
Amina. Nafungwa.
Inafungwa. Haleluya.
Amen.
Tena mwingine akwambia ile gundi ile anaibandika, lakini bado analeta na nani na gundi nyingine ya nje anaizungushia ili isifunguliwe. Kwa hiyo mambo yako mengine wewe unayafunga. Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Basi tusimame kwamba uangalie mzigo wako ni upi. Mzigo upi unaokulemea ni mzito kwako, mtwishe. Kule Yesu anasema mtwishe, lakini Mzaburi Daudi anasema mtwike, twike Bwana mzigo wako. Amen. Kwamba tujitahidi kumbebesha. Kumtwika maana yake ni kumbebesha, na kumbebesha ni hivi. Sikiliza, kumbebesha. Kumbebesha ni hivi. Yaani kuna mzigo, ndio umbebeshe. Unamwekea, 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 unamwekea. Yaani yeye hachoki kubeba. Haleluya. Bwana hatasema kwa nini yote yale niletea?
Amen.
Yeye ndiye amesema mtwishe mzigo wako, si ndio?
Amina.
Mrundikie. Haleluya.
Amen.
Amina.
Ukinirundikia mimi sitaweza. Mrundikie nani?
Bwana.
Nani?
Bwana.
Bwana.
Bwana. Amen.
Amina.
Umesikia Teresia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wile umesikia?
Amen. Amina.
Huko umesikia sheria nani? Mrundikie nani? Bwana. Iwe asubuhi iwe jioni, yeye akatai. Lakini unapokumrundikia na rehema inatangulia. Bwana ni rehema, Bwana ni rehema. Basi hebu tuombe kwa ajili ya hilo kwamba tumeshajua kumbe nani anayeweza kuchukua fadhaa zetu ni Bwana. Haleluya. Amen. Maana Bwana hatamwambia mtu shida zako, hatamwambia mtu siri zako. Nani atakayemwambia? Lakini mtu anaweza kumwambia mtu mwingine. Basi tupate wimbo tuongoze. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, wewe Bwana, wewe ni Mungu wetu, Bwana ni Mungu unayeweza. Yesu ni Mungu wetu, Bwana ni Mungu unayeweza, wewe Bwana, Unatosha, unatosha, Bwana, unatosha, Bwana, wauisha, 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 Bwana, wauisha, wauisha, Bwana, wabariki, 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 Bwana, wabariki, wabariki Bwana. Hebu tuingie kwenye kuomba sasa. Wewe utazame wapi namna ya kumtwisha Bwana, kumtwisha Bwana, kumpa mzigo wako Bwana, ili Bwana aweze kukusaidia. Maana anasema atakutegemeza, atakutegemeza kwa wepesi, atakutegemeza kwa haraka, atakutegemeza kwa bidii, na wala hatakuacha uweze kuanguka. Yeye atakuinua, atanyanyua mzigo wako ule unaokulemea, ule unaokuchosha, ule unaokutaabisha, ule ambao huwezi kuuchukua, yale masumbufu, yale mataabiko ya aina mbalimbali, ni zile kero, zile adha, zile ambayo kila unaposikika Bwana anajua namna gani kupata kusaidia, maana yeye yupo karibu akusikilize, yeye hayuko mbali. Kila mmoja wetu amesema hakika ya kwamba yu karibu na kusikia kile ambacho wale wamchao wanachomlilia, kilio cha wamchao, sauti za wamchao, sauti za wao wamwitao kwa uaminifu, wamwitao kwa uaminifu. Omba roho ya uaminifu iwe ndani yako. Mwambie Bwana, kuna mahali nimeacha uaminifu, nimeacha uaminifu, nimetoka nje ya uaminifu. Bwana nirejeshe tena kwa jina la Yesu. Ukamwombe Bwana rehema, ukamwombe Bwana rehema, ukamwombe Bwana rehema, ukamwombe Bwana rehema kwa jina la Yesu. Maana yeye ambaye ndio aliyekuonyesha kutenda haki, kutenda mema na kufanya rehema, na kufanya rehema, na kufanya rehema.
Achilia roho ya unyenyekevu, achilia roho ya unyenyekevu ndani ya maisha yetu, ndani ya kanisa lako, kwa jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana eneo kitu ambacho kinakurudisha nyuma, kinakuvunja moyo.
Bwana Yesu, najua wakati mwingine Bwana tunapanga Baba, oh, tunakukosa, tunahitaji rehema zako Bwana, tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema Bwana Yesu, turehemu Baba, turehemu Bwana Yesu, takasa Baba kwa damu yako, tutakase Baba, tutakase Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, tutakase Bwana, turehemu Bwana, turehemu Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, achilia neema yako Bwana juu ya maisha yetu.
Mungu wetu ambaye wewe ni Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu ni mwaminifu. Tazama Baba, hata mahali hapa kuna watu ambao hakika walikuwa na mioyo ya upendo wako, walikuwa na mioyo ya imani, walikuwa na mioyo ya kweli, mioyo ya dhati katika kumpa Mungu ibada, kutumikia kwa moyo, kutumikia kwa uaminifu. Lakini tazama sasa mioyoni mwao Bwana Mungu kumekuwa na mzigo mzito. Watu wako sasa, iko roho imewafunga, imewaangamiza, imebomoa ule ukuta wa imani umeanguka chini, ule ukuta wa haki umeanguka chini, ule ukuta wa mema umeanguka chini.
Oh Bwana tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie, tupiganie Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa lako simama juu ya mahali hapa Baba, naomba roho ya unyenyekevu ndani ya kanisa lako, ndani ya watu wako, kwa jina la Yesu, roho ya kukucha Mungu, kwa jina la Yesu.
Mungu amekuwa katika kinyume chako sasa, lakini Bwana wewe ni mwenye rehema. Tazama Mungu, ibada imeondoka mioyoni mwao, ile hofu ambayo iliyokuwa mioyoni mwao toka mwanzo imeondoka, imepotea.
Yesu naomba tusamehe Baba, Yesu naomba tusamehe Baba, takasa Baba mioyo yetu, takasa Baba mioyo yetu, naomba rehema zako Bwana Yesu, ninaomba rehema Baba, ninaomba rehema kwa jina la Yesu Kristo, naomba rehema Bwana Yesu.
Uaminifu umeingia, umepata nafasi, ile bidii walio nayo Mungu. Tazama sasa, roho ya ulegevu imechukua nafasi, roho ya uvivu imechukua nafasi, roho ya uasi imechukua nafasi, roho ya kiburi imechukua nafasi, roho ya ukaidi imechukua nafasi kwa jina la Yesu.
Asante Baba kwa kuwa Mungu ni mwema. Mungu kaponye mioyo yetu, ponya mioyo yetu Bwana, ponya mioyo yetu Bwana, ponya mioyo yetu Bwana Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya unyenyekevu imeondoka, roho ya upole imeondoka, roho ya utii ndani yao imeondoka, uasi kumo ndani ya mioyo yao.
Asante Baba kwa kuwa Mungu ni mwema. Baba,
Wewe ni Bwana, huu ni mzigo katika kanisa Bwana, ukauondoe miongoni mwa waaminio, Bwana ukauondoe miongoni mwa waliokuamini, kwamba hakika Bwana tulinia mamoja, tulinena mamoja katika roho moja kwa jina la Yesu. Lakini roho ya uzito imekamata, imewafunga, imewatoa nje ya imani kwa jina la Yesu. Hata ya kwamba Bwana watu wako Mungu tumekosa roho ya uvumilivu, roho ya subira ndani yetu Mungu, tunashindwa kuvumilia hata ya kwamba jaribu na kila linapotokea tumekuwa watu wa kunung'unika nung'unika, wa kulaumu laumu. Mungu wetu, tuondolee roho ya kunung'unika nung'unika, roho ya kulaumu laumu, roho ya mashutumu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tupe roho ya unyenyekevu, leta roho ya unyenyekevu ipandwe katika wateule wako, ipande mioyoni mwetu kwa jina la Yesu. Hakika Bwana Mungu wetu, usituache. Wakati mwingine hakika ghadhabu yako inakuwa juu yetu, kwa kuwa ya kwamba Bwana tunatoka nje ya Tunatoka nje ya mstari, tunatoka nje ya mapenzi yako, tunakwenda kufanya mapenzi ya kinyume, mapenzi ya wanadamu, mapenzi ya mataifa, mapenzi ya ulimwengu, mapenzi ya mwili, badala ya mapenzi ya roho, badala ya mapenzi yako ya kimungu yaliyo matakatifu na amina, yaliyo ya kweli, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ingilia kati hakika, tushike mkono kama katika Mika ule mstari wa 7, adui asifurahie kuanguka kwangu, adui asifurahie kuwa nyuma, kuwa nyuma, adui asifurahie Mungu kuyakosa mafanikio, adui asifurahie aonapo hali ya afya ya mwili wangu, adui asifurahie kwa jina la Yesu. Lakini Bwana, wewe unaweza kuniinua tena, unaweza kunirejeshea yaliyopotea, yaliyoharibika, unaweza kunirejeshea tena yaliyoibiwa, unaweza kunirejeshea tena yote ambayo Bwana yamkini mwenyewe nilikuwa sababu, nilichangia haya yote yakanipata, haya yote yakanijia, haya yote ambayo adui akapata mlango, akapata mpenyo, akaweza kuingia, akaharibu maisha yangu, kipato changu, akaharibu. Mungu nikuone Bwana, simama Bwana Yesu, simama tukuone hakika wewe ni mwenye huruma, wewe ni Mungu wa amani. Sikiliza Bwana, umesema hakika amani yako ipitayo akili zote itatuhifadhi. Mungu wetu ni hai, kwa jina la Yesu tunahitaji kuhifadhiwa na wewe. Ulimwengu usinihifadhi, ulimwengu usinichukue, ukanipeleke kinyume chako, ukanipeleke kinyume, ukanitoa kwenye kusudi lako, ukanitoa kwenye lile lengo, ukanitoa kwenye ile roho ambayo Bwana ulinifunika kwayo. Kwa jina la Yesu tupe Mungu roho ya ustahimilivu, leta roho ya ustahimilivu, leta roho ya ustahimilivu, leta roho ya ustahimilivu. Tujue wakati, tujue wakati, tujue wakati, tujue wakati, maana kuna kila kusudi na wakati na majira chini ya mbingu. Tunataka tujue, Mungu, nijue kusudi langu, nijue majira yangu, nijue wakati wangu, nijue wakati wa Bwana, nijue kusudi lako Mungu, nijue majira yako juu yangu, nijue wakati wako juu yangu, nijue kusudi lako juu yangu. Lakini na Bwana ujue wakati wangu pia, ukapate kujua hata kusudi langu pia, ukapate kujua hata na majira yangu pia, ili Bwana wakati huu, yani ninapopita katika mapito magumu, ninapopita katika uhitaji, Bwana ukawe wa kunipa msaada, Bwana ukawe wa kunisaidia, Bwana ukawe wa kunipigania, Bwana ukawe wa kunitetea kwa jina la Yesu, ili hakika ulimwengu usinimeze kwa jina la Yesu. Maadui waliopatana juu yangu wasije wakafurahia kwa jina la Yesu, bali Bwana tazama, Mungu ukawatwike aibu ikawe juu yao. Lakini Bwana nisianguke mimi, nisirudi nyuma mimi, nisiangamie, nishike mkono kwa jina la Yesu. Ninapokulilia, ninapokuomba Bwana toba, ukanisamehe, upate kunisamehe. Ninapoungamia makosa yangu upate kunisamehe. Ninapoungama kwa ajili ya kanisa, Bwana ukapate kunisamehe. Samehe watu wote kwa jina la Yesu. Tusiwe kama Akani, tukawa tukateswa na dhambi ya mtu mmoja na kosa la mtu mmoja, wote tukaingia katika kosa, wote tukaingia katika athari, wote tukaingia katika Mungu kutupa kisogo, kutupa uso wako. Tunahitaji Bwana uso wako uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu, kama vile Adamu ulimwambia uso wangu hautakwenda pamoja nawe. Tunaomba Bwana, tunaomba rehema zako, tunaomba huruma zako, tunaomba huruma zako. Tembea na watu wako, tembea na kila moja moja kwa jina la Yesu wa Nazareti. Achilia roho ya huruma juu yetu, ukijua hakika wanadamu tunahitaji kuhurumiwa, tunahitaji kuhurumiwa, tunahitaji kuhurumiwa, tunahitaji kuhurumiwa, maana wakati wote wanadamu ni mkosaji, wakati wote mwanadamu anavunja maagano, wakati wote mwanadamu anaasi, kama Danieli inavyosema Bwana ile sura ya 9 kwa jina la Yesu, kwamba hakika ya kwamba tumekosa, tumekutenda dhambi, kama ambavyo Bwana peke yako ndiye ushikaye rehema na agano, wewe ndio mwaminifu, lakini sisi hakika tuna haya ya uso, maana hakika Bwana hatudumu katika sheria zako, hatuzishiki amri, tunavunja maagano, tunatenda dhambi, tunaasi, hatusikilizi watumishi wako unayowaweka mbele yetu, watufundishao, wafalme na wakuu wote wameanguka katika kosa moja. Lakini Bwana wewe ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa kweli unayeshika agano kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Angalia hakika pale kila mmoja anaporudi mbele zako na kutubu, anaporudi mbele zako na kuomba rehema, Bwana ukamrehemu, Bwana ukaturehemu, Bwana ukaturehemu. Rehemu kanisa, rehemu watu wako, rehemu mahali hapa, rehemu wateule wako, rehemu Bwana. Ya adui asifurahi juu yetu, adui asifurahi juu yangu, adui asifurahi juu ya kanisa linapopita katika mapito ya aina mbalimbali. Tunataka Bwana adui aondolewe mbali, adui asukumiwe mbali. Mungu turejeshe fadhili zako tena, turejeshe Baba. Ni Mungu wetu hakika, ulivyotembea nami, ulivyotembea nasi, ulivyotembea na watu wako, ulivyotembea na kanisa, Baba turejee tena, tembea nasi tena, tuone mkono wako tena, tuone majibu yetu tena, tuone muujiza wako tena, tuone rehema zako tena, tuone fadhili zako tena, tuone hakika ya kwamba furaha ya moyoni ikirudi tena, tuone amani ya moyoni ikirudi tena, tuone hakika ya kwamba watu wako Bwana wanapenda ibada, wanapenda kujihudhurisha mbele za Mungu wao, wanaweka bidii ile ya kwanza waliokuwa nayo. Lakini Bwana Yesu, hakika tumerudi nyuma, watu wako Mungu ni kama waliosinzia, ni kama asinziaye kwa jina la Yesu. Lakini wewe ndiye ambaye utuamshaye, umesema amka ewe usinziaye. Bwana ukaamshe, Bwana ukaamshe, Bwana ukaamshe yeye aliyesinzia. Bwana ukaamshe, toa roho ya usingizi, toa roho ya usingizi, usingizi wa kiroho, usingizi wa kiroho, pate kuondoa, pate kuondoa Bwana, ukaweke nuru pale palipokuwa katika giza. Yeye aliyekuwa katika giza, nuru yako tena ikamulikie, nuru yako ikamulikie, atoke gizani aje kwenye nuru yako ya ajabu, aingie katika nuru yako tena, arudi katika nuru yako tena, awe mwana wa nuru tena, awe mwana wa nuru tena, awe mwana wa nuru tena, kwa jina la Yesu Kristo. Nuru yako Bwana ikawe juu ya kila moja, kila moja tembee katika nuru, kila giza liondoke, kila uovu na uasi, kila kosa na ubatili ukapate kuondoka Bwana, ukapate kuvua lile vazi ambalo kama ulivyomvua kuhani Yoshua, kuhani Yoshua, kuhani Yoshua ambaye shetani aling'ang'ana, akamng'ang'ana, akamganda katika mkono wake wa kuume, hata kuweza kumwachia, kwa sababu aliona kosa, kwa sababu aliona uovu huko juu ya Yoshua, huko juu ya kuhani Yoshua. Lakini Bwana ulipomvua lile vazi, lile vazi la uovu, ndivyo ambavyo Bwana shetani akamwachilia. Mungu tunakuomba hakika kwa Baba katika kanisa, watu wako wamefunikwa na vazi la uovu, na vazi la uasi, na vazi la uharibifu, na vazi ambalo Bwana, vazi la kiburi, vazi la uasi, vazi la kiburi liondoke, liondoke Bwana, pate kulivua hilo vazi la kiburi, hilo vazi la kiburi linatuondolea neema, linatuondolea neema, linatuondolea baraka. Tunataka tuzione baraka, nataka tuzione baraka, nataka tuzione baraka. Mwambie Bwana, niondolee vazi la kiburi, niondolee vazi la uasi, niondolee vazi lililoko ndani yangu ambalo shetani anang'ang'ana, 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 anang'ang'ana. Shetani akiangalia lipo kosa, hataachilia, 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 hataachilia mpaka ambapo neema ya Bwana utakapotubu, tunapotubu linaondoka, linapotubu iko damu ya Yesu ya kutusafisha, ya kutuosha, ya kututakasa kwa jina la Yesu. Ndivyo ambavyo ya kwamba sasa Mungu anahitaji ya kwamba lile vazi la haki tuweze kuvikwa na lile vazi chafu liweze kuondoka, lile vazi la uovu tuweze kulisukumia mbali, tukalitupe mbali, ili tuone ya kwamba, tuone Mungu alivyosema kwamba yeye husikiliza kilio cha watu wake, kilio cha wale ambao wamchao, tena wale ambao wamwitao kwa uaminifu. Tunahitaji kwa uaminifu, vazi la uaminifu liweze kuvaliwa tena. Mwambie Bwana, nivike vazi la uaminifu, nivike vazi la haki, nivike vazi la unyenyekevu. Unyenyekevu ndani yangu umeondoka, nivike vazi la unyenyekevu, nipe vazi la uaminifu, nitembee katika uaminifu, niwe mwenye haki daima, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, tupe watu wako roho ya haki ndani yetu, ya kuchukia kila namna ya uovu, ya kuchukia kila namna ya ubaya, kwa jina la Yesu Kristo. Tuwe watu wenyenyekevu, watu tunaotii na kuheshimu, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya heshima iingie ndani, roho ya unyenyekevu iingie ndani, roho ya kiburi iondoke, roho ya uasi iondoke, roho ya ukaidi iondoke, roho ya kujivuna iweze kuondoka, roho ya kuficha choyo iweze kuondoka kwa jina la Yesu. Roho yote chafu iweze kuondoka. Bwana, tumiminie roho mpya ndani yetu Bwana.
Ili kila mmoja atawaliwe na roho mpya na roho njema, roho njema, Roho Mtakatifu ndani ya kila mmoja. Kila mmoja aongozwe katika njia iliyo njema, apite katika njia iliyo kuu ya utakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuone maisha yetu Mungu ukiyamiminia baraka, ukiyamiminia baraka, tuone ustawi kwa jina la Yesu Kristo. Tusione kwamba kama Bwana umetuacha, umetupa kisogo. Sasa Bwana Yesu, tugeuzie uso wako, tugeuzie uso wako, tugeuzie uso wako. Leo tumetambua hakuna mwingine anayeweza kujishughulisha na mambo yetu kuliko wewe. Wewe ndiye ambaye Bwana hakika ya kwamba unaweza kujishughulisha na sisi, kukuwa karibu na sisi katika kila jambo, kwa sababu kila ambacho tunachokipitia Mungu wetu uko karibu, unakishuhudia, uko pamoja na sisi Bwana. Wewe huwezi ukatuacha, huwezi ukatutupa Bwana. Mwanadamu anaweza kututupa, ndugu anaweza kututupa, wazazi wanaweza kututupa na wakatusahau, lakini wewe umesema huwezi, ijapokuwa mama anaweza akamsahau mwanaye, anaweza akamtupa, lakini Bwana hutaweza kumsahau mtu yeyote ambaye wewe, oh haleluya, amekuelekea. Moyo wako umekuja kwako kwa jina la Yesu. Wewe ni mvumilivu kwetu, wewe ni mwaminifu kwetu Bwana Yesu. Hakika ungelikuwa si mwaminifu, hakuna hata mmoja angelikuwepo leo. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, lipe kanisa mkono wako, lishike mkono wako Bwana, lishike mkono wako Bwana, turejeshe mambo yaliyoharibika, turejeshe mambo ambayo Mungu adui aliharibu kwa namna pengine sisi wenyewe tulichangia, nilichangia kwa njia moja au nyingine, lakini Bwana mkono wako ni mkono wenye huruma, ni mkono wa mwaminifu. Mungu wangu, ingilia kati, tuone hakika Bwana Yesu. Fufua Bwana Yesu katikati ya mwaka huu, fufua katikati ya miaka hii, fufua maisha yetu, fufua kanisa lako, fufua watu wako kwenye mioyo yao, mioyo iliyokufa hata kuifufua tena, ikumbuke kumrejea Bwana, ikumbuke kumrudia Mungu, ikumbuke tena Bwana kurudi mbele zako, kurudi kwako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Wengi wamechukuliwa mateka, wamechukuliwa utumwani, wamechukuliwa kwenye dhambi, wamechukuliwa kwenye giza, wamechukuliwa kwenye uasherati, wamechukuliwa kwenye uovu wa aina mbalimbali, ulevi, wamechukuliwa huko. Lakini Mungu, tazama sasa, Mungu wangu, kumbuka, wote ambao Bwana Yesu uliwaandika katika kiganja cha mkono wako, ukawachora kwamba ni watu wako, lakini sasa hawaonekani. Fuatilie kwa macho yako ya kiroho, angalia popote pale ulipokamatwa, popote ulipokuwa wameshikwa, wamenaswa, Mungu anasue huko, wafungue walipokuwa wamefungwa, watoke kwenye ile magereza kwa jina la mashimo ambayo shetani amewafunika kwayo huko, waondoke gizani, waingie tena katika nuru yako ya ajabu, ili Bwana Yesu waje kulitukuza jina lako mahali hapa tena, ambapo Mungu watoto wako wenye agano tunakusanyika mahali hapa kwa ajili ya kulisimidi na kulitukuza jina lako Bwana Yesu. Mungu wangu ni mwaminifu na kushukuru kwa kuwa unatupenda. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya jioni ya leo. Ushukuru wewe kutupatia siku ya leo. Tunaamini hakika kumbe hayuko mwingine anayeweza kuchukua mizigo yetu, lakini Bwana Yesu ndio anaweza kuibeba mizigo yetu Bwana. Basi Mungu usiache usichoke tunapokutwisha mizigo yetu. Hatuna mwingine wa kumbebesha, hatuna mwingine wa kumrundikia, hatuna mwingine wa kumtwisha. Ni wewe Bwana, ni wewe Mungu wetu, kwa kuwa ndiye ambaye Mungu mwenye nguvu. Zaidi yako hapana mwamba, zaidi yako hapana shujaa, zaidi yako hapana hodari, zaidi yako hapana jabali. Wewe ndio jabali letu Mungu wetu. Asante kwa upendo wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuiombee ibada ya Jumapili na kuleta wote ambao wako mikononi mwa Bwana. Mungu umetupa heshima, umetupa kibali, umetupa upendeleo wa pekee Mungu kwa siku ya leo. Sisi hatimaye tuko mahali hapa Bwana kwa muda huu. Mungu, watoto wako wakakumbuka, pamoja na kwamba hata kama walichelewa, lakini agano moyoni mwao walikuwa bado Mungu linawakumbusha wakaribie tena kukaribia. Tunakusihi Mungu kwa kila mmoja Bwana, tunaomba hata kwa utumishi wa Jumapili, siku ya kwanza ya juma, Bwana Yesu, tarehe 19 ikuone Mungu wetu, wakusanye tena wateule wako kila pande walipo Bwana, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, iwakaribie tena katika zizi lako, wakasoge na kupata malisho yako Mungu, kama tulivyojumuika siku ya Jumapili iliyopita, hivyo hata kanisa ya Jumapili ya kesho kutwa ikawe hivyo hivyo. Watu wote Mungu wakawe na afya njema, wafanikishe kupata nauli na fedha ambayo hakika wasikuwe na uhitaji. Wanapokuja kanisani waache chakula nyumbani, waache Mungu fedha ya matumizi ya kujikimu, wafanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Na kila akaribiaye ukamkaribie, ukaseme naye, ukamfungue, Ukamponye, ukamwokoe, ukamkomboe, ukamweke huru kwa jina la Yesu Kristo. Tunaamini hakika Mungu unaweza yote, kwako hakuna lisilowezekana. Yanayoshindikana kwa wanadamu kwako inawezekana. Bwana, tunahitaji mkono wako ututegemeze siku zote. Mungu, tegemeza kanisa lako, tegemeza watumishi wako, tegemeza watakatifu wako, tegemeza kila mmoja. Weka baraka zako Mungu juu ya maisha yetu. Kwa kila anayefanya kazi, Mungu tazama, mbariki, mwangalie Bwana, fuatilia maisha yake, fuatilia njia zake, fuatilia Bwana Yesu, ili yule alaye, ili yule aharibuye, ili yule ambaye aliyejificha kwa siri amejificha kama buu, Mungu tazama, ukamwangamize asipate kutafuna kazi za mikono ya watu wako, tafuna zile baraka za wateule wako. Mungu nikuone katika hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, naamini Mungu wangu utawatunza wote na wote Bwana Yesu utawaleta katika utumishi wako siku ya tarehe 19, siku ya kwanza ya juma, wakukaribie. Hata sasa Baba, tunafurahi kwa sababu umetupa muda huu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anataka kuombewa
Amen.
au kuna mtu ana jambo tuliweke mbele za Mungu kwa pamoja kama kanisa?
Na mimi na bibi na
Eh?
bibi na babu.
Eh?
Ng'ombe alikuwa usiku.
Eh?
Nilikuwa naumwa macho napiga kupitia nguvu.
Amina. Hebu tuombe kwa
Na mwanangu wetu naye anaumwa.
anaumwa. Hebu tuombe kwa ajili yake, kwa mtoto wake Bwana Yesu. Tunamleta Happiness Mwavile, mtoto wa Patricia aliyoko nyumbani mgonjwa. Weka mkono juu yake Mungu Bwana, muondoe homa na udhaifu aliokuwa nao, patie afya na kupona kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu ambaye Mungu hupendi watu, umesema hakika, wala hupendi kumwonea awaye yote, bali ni Mungu mwenye huruma kwa watu wote. Bwana, kwa jina la Yesu nakuomba mkono wako umwinue tena, umrudishie afya yake tena iliyopotea, kama ulivyomwambia Yeremia, kama ulivyosema kwa Isaya kwamba nitakurudishia afya yako. Naomba Bwana Yesu kamrudishie Happiness afya yake, mrudishie Patricia afya yake Mungu, arejee katika hali ya kawaida, mishipa na damu ya mifupa ya nyama ya mwili wake wote, Mungu mpatie uponyaji, ondoa bakteria wote wanaoleta maambukizi ya magonjwa katika mwili kwa jina la Yesu, kuanzia utosini mpaka uwayoni. Bwana, achilia uzima ukadhihirike kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, asante Bwana Yesu, ondoa roho ya mateso, ondoa roho ya madhaifu, ondoa roho ya magonjwa. Tunataka roho ya afya itufunike usiku zote katika maisha yetu ya kila siku kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe mwenyewe sasa, kwa kuwa umekuja, njoo hapa. Wewe mwenyewe kinakusumbua nini? Vidonda. Vidonda.
Nasikia tu kidonda chini.
Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu kama ulivyosema kwao wakuchao kwa jina la Yesu na wote wakuitao kwa uaminifu. Bwana, ukampatia uponyaji mtumwa wako Patricia. Bwana, kamrejeshie afya yake, ondoa udhaifu katika mwili wake, ondoa homa, bakteria wanaosababisha maradhi, malaria, yaondoa katika mwili kwenye tumbo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, kila vita vilivyo juu yake Mungu kaweze kuviondoa. Tunahitaji mkono wako kamwinue na kumrejeshea afya yake, awe mzima wa afya kwa jina la Yesu Kristo. Bakteria wa udhaifu kwa jina la Yesu, magonjwa maambukizi kwa jina la Yesu, kwa njia yote Bwana kaweze kuyaondoa. Damu yako sasa iweze kutakasa na kusafisha, mwachilie uponyaji, patie afya na kupona, awe mzima wa afya njema, akafanye shughuli zake akiwa mwenye afya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakemea kila udhaifu kuachilie, tunakemea kila ugonjwa kuondoke juu yako, kila homa iondoke juu yako, katika utosi wa kichwa mpaka kwenye wayo wa mguu, uwe mzima wa afya njema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haya basi tutoe matoleo hapo tuahirishe. Sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea sifa Bwana.
Sifa Bwana,
Sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana,
Pokea sifa Bwana.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana,
Pokea sifa Bwana.
Na ni vile hebu ombea matoleo na wewe utaahirisha ibada.
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana kwa rehema na utukufu na nguvu zako. Hakika ni Bwana wa kuinuliwa, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa kupewa sifa. Baba, tunakukabidhi Yesu Kristo sadaka yetu hii Bwana. Ibariki sadaka hii Bwana Yesu, uilinde sadaka hii Bwana. Yesu Kristo, wabariki waliotoa Bwana sadaka yako hii. Ninaomba wabarikiwe kazini, wabarikiwe katika maisha yao, majumbani mwao. Bariki Bwana Yesu Kristo maisha yao, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila yule shetani ibilisi ambaye alaye sadaka hizi, tunamkatilia mbali kwa panga ya moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hana mamlaka katika sadaka yako Bwana. Tunaomba Yesu Kristo, inua sadaka hii iwe yenye nguvu Bwana. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, hakika wewe ni Mungu mwenye nguvu, nasi tunakutegemea wewe kwa kila jambo. Angalia Bwana Yesu, tunatoka mahali hapa Baba, linda kanisa lako hili Bwana Yesu. Baba, linda na kila mmoja anayeabudu katika kanisa hili. Ninaomba Yesu Kristo, angalia siku ya Jumapili Bwana, tunahitaji nguvu zako Baba kwa kila mmoja Yesu Kristo, apate kuwa mwenye afya njema na afike katika imani yako hii. Bwana Yesu, tunapotoka hapa Baba, tunahitaji ulinzi. Linda katika vyombo vya usafiri, linda Bwana Yesu kila ile nguvu za shetani zinazokaa katika barabara zinazohitaji damu za mwanadamu, tunamkatilia mbali kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hana mamlaka ibilisi, hana mamlaka ya shetani, hawana mamlaka Yesu Kristo. Mamlaka yako Baba yatawale katika barabara, yatawale kwa dereva. Dereva uwe ni wewe Bwana Yesu katika vyombo vya usafiri. Tunashukuru Bwana kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, na sote tukisema amen.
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 Mama Ngasi
Mama unaumwa? Pole sana. Watu wanaumwa. Wanaumwa kweli kweli.
Au ni kwa ajili ya mvua?
Naumwa.
Jambo Jambo hapo anajiandaa anaangalia pembeni.
Ajambo. Ah, angalia na mafua.
Ugeukie
Nina mafua.
Mbona watu wanaumwa mafua?
Eh?
Mbona watu wengi wana mafua?
Yaani nakwambia kila mtu ni anaumwa sasa hivi.
Au umetoka kwenye mvua ikakunini? Ujatoka kwenye mvua.
Barikiwa.
Pole.
Anahangaika na mafua ikaweza kumgusa.
Yaani
Yaani sasa hivi mwenyewe kuna juzi hapa kichwa
Yaani mimi nimeanza jana
Nataka ukisuke,
kimekuja
usiku.
Nataka unisuke.
kuanzia halali. Majuzi jana nimeenda kazini
We, usiku hapo akalia.
Oh yeah.
lakini nashukuru Mungu niko sawa.
Yeah.
Sasa hivi niko sawa.
Yeah.
Kuna shavu.
Mm.
Usiku ndio nimeweza kidogo kuweza
Nashangaa tu.
Eh.
kwenye.
Eh.
Sasa hivi sipendagi kunywa madawa dawa sana.
Mwenzetu. Wewe unahama tena.
Mungu ameza asubuhi naamka
Mwambie msalimie Clara.
Anahama tena.
nasikia
Huyu
Eh.
yaani nasikia mzito humu.
Anahama tena. Anaenda kwa babake yule ndugu yake.
Sasa lakini nashukuru leo hivi
ananiacha mimi.
Amehama anaenda kwa mzee
Naenda
yaani
rasmi
kwa ajili yake
ya wenzangu wale nani viongozi wenzangu
Eh, amehama.
Kiko wapi? Kipi?
leo viongozi wenzangu naye
ndugu
Ah, hapa.
tena
yake.
Eh, ndugu yake
nimeona akapiga video call kule jamani.
hivyo hivyo kashahama, anatafuta
Shauri yako, unaenda kufanya makazi.
Yaani mtoto wako ni mjanja,
soko,
Yaani 24 lakini
hajafika hata miezi kadhaa.
lakini utafikiri ana miezi 6.
wote wanaaga tu.
Eh, Umeamua kunifunika.
Mwambie jamani, nawatakia usiku mwema.
Ambie bye.
Mwambie bye.
Bye.
Nenda zangu mwanangu, usimsogelee, naogopa nakusikia.
Bye. Naogopa kumgusa mwenzangu maana homa kala sija kauma bure mtoto. Bye.
Eh,
Unauma tena mafua.
anataka na yeye aende.
Ah, huko asiende mwenzangu mafua.
Nasikia nateseka kule. Namwangalia tu kwa mbali, natamani nimshike, naogopa. Jamani, kai kai
Inaitwa kule,
Mwambie mama bye.
kai kai.
inaitwa kule, sio bibi.
Sema bye.
Oh, bye. Bye. Mwana bibi, eh, yuko na dada yake.
Eh, Goti si kakupa nini?
Jamani, haya, siku mwema.
Ndio nini?
Na pia.
Nini?
Namba.
Wewe nini? Nakwambia nini? Mama, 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 mama yake. Aya, ni nguo alivyo, yaani rangi huku inashuka chini. Nafua nguo kama fundi kushona.
Wewe ni fundi wewe. Umekuwa fundi. Umekuwa chudi.
Chudi chudi
Chudi chudi chudi. Chudi ile chudi. Chudi chudi chudi.
Ona meno umetoboa.
Chudi fundi fundi chudi fundi. Dukani. Mm. Eh. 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 Dukani na mama. Eh. Eh. Enda dukani.
Mtu anacheka kwako.
Eh. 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 Enda dukani na mama. Eh. Dukani na mama biskuti. Na mama. Na mananasi.
Mananasi.
Wow. Wow. Mama yake. Unapendeza. Unaenda wapi? Enda dukani. Jamani. Mimi nilikwambia kwamba utanunua sukari. Utaniletea? Eh, niletee sukari kilo 1. Eh, na mchele. Eh, na biskuti niletee. Eh, na mapipi. Eh, eh, na machokoleti. Eh, eh, na mabiskuti yale na mapipi kijiti na machokoleti yale. Eh, nauzwa pale Katarina ni kubwa. Hivyo umeshapita hapo ukaona hizo pipi hapo Katarina ni kubwa, zimetolewa nje. Hazitoshei kule ndani. Nauza hata viatu. Ni makubwa mapipi.
Sisi acha kumdanganya mtoto.
Yaani ukienda kununua mapipi lazima uende na gunia.
Na kirukuu.
Inabidi uende na bodaboda yani ipakiwe huko nyuma kwenye gari. Makubwa mapipi. Nauzwa pale Katarina. Mazuri matamu. Eh, alafu sasa na nini kama Tarina kunauza shilingi ngapi? Yaani ni makubwa. Lakini wanauza tu shilingi 100. Makubwa. Inabidi utafute vijana wa kubeba, maana huwezi kulinyanyua, ni makubwa matamu. Ukishabeba hivi pipi unaingia huko ndani unalamba lamba kila mahali. Tamu. Liko ni kubwa kama ni box, unaingia huko ndani. Unaingia hata watoto watatu mnakula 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 mnakula. Lakini hii zinaitwa bibi nyumba.
Nyumba.
Nikwambia bibi nyumba. Ni nyumba ambalo ni lipipi, yani unaingia huko ndani unalamba kila mahali, lote ni lipipi. Madirisha ya pipi, milango ya pipi. Nashangaa bonge la nyumba.
Mungu asaidie siku
Mimi sioni foleni.
Ndio ndani yako kwenda gari. Kaona tembea kwa mguu wako. Lakini tumebeba.
Wow.
Sio kwenye gari umweke hapa. Mbio.
Mimi wa bodaboda ndo namshia madude mpiga mume wangu. Sasa ikatalia nimekuja kumwenda kumpa nini? Nguo inafumuka.
Hmm?
Nafumuka.
Hapo zipo hapo kwenye zipo.
Mwili.
Zipo sijanenepa sana.
Hapo kidogo kija kunenepa sana inakuwa nguo inachanika kwa hiyo.
Sasa kama
Uliza mtoto unanenepa.
unajua kuzaa na mtoto kwa sababu gani? Kwa sababu wakati kuna watu wengine mimi nilivyokuwa nanyonya yaani nilikuwa sili, yani nilikuwa nakula kawaida,
Kwa hiyo kila ukizaa unaongeza kula.
lakini ukizaa kuna kunyonyesha inafanya yaani unajua nimepataga njaa mbaya sana, sijawahi kuionaga yani maishani.
Kwa hiyo ukizaa mtu mwingine inakuja kufanya njaa inaongezeka.
Sasa yaani pale ile njaa inapokushika, yaani si unajiona sasa hivi hapo ulipo ukinywa chai asubuhi labda saa 3, si unaweza kukaa mpaka saa 7 unajisikia poa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yani ikifika mfano ikifika saa 7 hujala, saa 8, saa 9, saa 10 hujala, si kuna ile njaa unajua ile kali.
Mm. Mm.
Sasa ndio njaa najisikia mimi nikinywa chai asubuhi afu ikafika labda saa 5, saa 6, yani baada ya masaa 2 tu yani inakuja ile njaa kama vile umekaa mpaka saa 10. Kwa ile njaa ile inakufanya yani unataka kula. Kwa hiyo unapozidi kula, si lazima unanenepa, hata kama mtoto ananyonya, lakini pengine anakuwa labda kule kula kwako ni zaidi kuliko anavyonyonya, unanenepa. Alafu tena baadaye sasa ndo kama haupunguzi haufanyi juhudi yoyote, unabaki na ile zile kilo. Anapita sasa mtoto mwingine kilo juu ya kilo, kilo juu ya kilo, kilo juu ya kilo. Wow, wow. Wow. Mm. Natakiwa kutukana na wanawake. Mm. Nakununulia mama kitu
Ni nini hichi tena? Nini hichi?
Kiko tishu nimefutia chupa ya maji.
Hichi. Umefutia manyonyo. Unakuwa kwenye nyonyo.
Mm-mm.
Ningekwambia achukue nyonyo. Umestopisha umeplay?
Mama